Baba, ninalibariki jina lako ninapoingia sasa katika neno lako, useme nasi katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Niko katika mfululizo ambao nazungumza kwa habari ya kanuni za mafanikio au siri za mafanikio. Na Jumapili iliyopita nilizungumza kwa habari ya lengo la Mungu kutupatia utajiri. Na nilizungumza malengo matano kwa nini Mungu anatupatia utajiri. Wangapi walikuwepo Jumapili iliyopita? Hallelujah. Mungu akubariki sana. Lakini wiki hii pia nimezungusha katika kurasa zetu za WhatsApp kwa habari ya somo la maono ambalo limezungumza sana kwa habari ya somo hili, na nakuomba sana kama ukipata nafasi ya kulisikiliza, ingia katika YouTube page ya kwangu ya Bishop Dickson Mtalitinya na tafuta somo lililoandikwa maono, kalisikilize. Nimezungumza kanuni 8 ambazo zitakufanikisha katika lile somo. Nenda kazitafute na Mungu atakubariki sana. Na kama hujasubscribe katika ukurasa huo, hakikisha pia una subscribe ili kila nikiweka somo basi unaweza ukanipata moja kwa moja. Kwa hiyo tulizungumza malengo matano kwa nini Mungu amekufanikisha. Tukasema jambo la kwanza, tunafanikiwa ili kutimiza agano. Kwa hiyo Mungu anakufanikisha ili kutimiza agano. Lakini la pili nikasema kufanikiwa, mtu anapofanikiwa ni ushahidi ya kwamba amekombolewa. Ushahidi ya kwamba amekombolewa, the proof of your redemption. Ya tatu nikasema unafanikiwa ili uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Baraka kwa watu wengine. Ya nne tukasema lengo la nne, unafanikiwa kwa ajili ya ufalme. Yaani pesa na mali na utajiri unaopata sio wa kwako tu, ni kwa ajili ya ufalme. Bwana asifiwe sana. Na ya tano nikasema unafanikiwa ili uweze kuwa baraka kwa maskini. Baraka kwa maskini. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka nizungumze kanuni za utoaji. Kanuni za utoaji. Kama unaandika, andika kanuni za utoaji. Kanuni za utoaji. Ziko kanuni mbili zinazoongoza utoaji. Ziko kanuni mbili zinazoongoza utoaji. Na Mungu akusaidie, leo nitafundisha zaidi ya kuhubiri. Kwa hiyo ziko kanuni mbili zinazoongoza utoaji. Kama unaandika, andika ziko kanuni mbili zinazoongoza utoaji. Kanuni ya kwanza inayoongoza utoaji inaitwa kanuni ya kupanda na kuvuna. Kanuni ya kupanda na kuvuna. Kanuni ya kupanda na kuvuna. Tuko tayari hapo? Umeandika kanuni ya kupanda na kuvuna. Kanuni ya pili inaitwa kanuni ya kutapanya. Kanuni ya kutapanya. Kanuni ya kutapanya. The principle of scattering au the principle dispersal principle, kanuni ya kutapanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni kanuni ya kupanda na kuvuna, na kanuni ya pili ni kanuni ya kutapanya. Kanuni ya kutapanya. Na kanuni ya kutapanya imegawanyika katika kanuni nyingine mbili. Kanuni ya kutapanya imegawanyika katika kanuni nyingine mbili. Ina kanuni nyingine mbili. Kanuni ya kwanza katika kanuni ya kutapanya inaitwa kanuni ya kutoa kwa hiari na ukarimu. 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 Lakini kanuni ya pili inaitwa kanuni ya kutoa kuhudumia milango mbalimbali ya utoaji. Haya, Mwanzo 8:22 anasema, Mwanzo 8 mstari wa 22 anasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na majira ya mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Bwana asifiwe sana. Katika mstari huu anazungumzia moja kati ya kanuni anayaita majira ya kupanda na majira ya mavuno. Majira ya kupanda na majira ya mavuno, na anasema hayo hayatakoma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Utoaji hauna agano. Geukia jirani yako mwambie utoaji hauna agano. Yaani agano kwamba hili ni agano la kale au ni Agano Jipya. Utoaji tunauita ni universal principle, ni kanuni endelevu, kanuni ya milele. Kanuni endelevu, kanuni ya milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa katika kanuni hii endelevu, kanuni ya milele, Mungu anasema ni lazima tupande ili tuweze kuvuna. Kwa hiyo kama unaandika na kuambia ni lazima upande ili uweze kuvuna. Hauwezi ukavuna mahali ambapo haujapanda. Hata kama una shamba zuri, nimewaambia watu asubuhi, ambalo lina kila aina ya rutuba, linaweza likameesha aina yoyote ya mimea na mavuno yakawa makubwa. Kama hautalilima na ukapanda mbegu katika shamba hilo, ukawa tu ukienda unaliangalia kila siku, hautawahi kuvuna. Ili uweze kuvuna katika shamba hilo, ni lazima uwe tayari kulilima na ni lazima uwe tayari kupanda mbegu ili kupata mavuno. Hauwezi ukavuna mahali ambapo hujawahi kupanda. Na ndio maana amesema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na majira ya mavuno hayatakoma. As long as you plant, maadamu unapanda mbegu, ni lazima utavuna. Mgeukie jirani yako mwambie, maadamu umepanda mbegu ni lazima utavuna. Sasa ukizungumza masuala ya kupanda na kuvuna katika kipindi hiki cha leo, wahubiri wenzangu kama mimi wamewajeruhi watu, wamewaumiza watu. Na mimi sitaki niingie miongoni mwa watu wanaokujeruhi, na mimi sitaki uingie miongoni mwa watu watakaokuumiza. Maana watu wengi sana wakisikia tu somo la kupanda na kuvuna tayari wanafunga milango, wanajua ni wale wale. Mimi sio wale wale. Oh, haleluya. Hebu mwambie jirani yako, huyu sio wale wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala sijaleta somo hili kwa sababu nataka nikuchomoe hela. Mimi nakupa kanuni ambayo ukiifuata lazima utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, ni lazima upande. Mwambie jirani yako, ni lazima upande. Hauwezi ukavuna mahali ambapo hujapanda. Kwa hiyo kanuni hii inaongozwa kwanza, ni lazima upande, lakini ni lazima ukipanda, ni lazima uvune. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima upande. Lakini ili upande huwa inatanguliwa na kuandaa shamba. Kwa hiyo ni lazima uwe na moyo ulioandaliwa. Haleluya. Tunauandaaje moyo? Moyo unaandaliwa kwa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuandaa shamba. Ya pili, unaingia katika kulisoma neno na kulitenda neno, kuliishi neno. Kama utaliishi neno, utalitenda neno. Unapopanda mbegu ya aina yoyote, kuvuna lazima utavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kupanda ni lazima. Hebu mwambie jirani yako, kupanda ni lazima. Maana Biblia imesema majira yanapodumu, majira ya kupanda na majira ya kuvuna yataendelea kuwepo siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo kama unataka kuvuna mahali, lazima upande. Na hauwezi ukavuna mahali ambapo hujapanda. Na cha tatu katika kanuni hii ambacho lazima ukielewe ni hiki. Unavuna kulingana na aina ya mbegu uliyopanda. Huwezi ukavuna tofauti na aina ya mbegu uliyopanda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unavuna kwanza kutokana na aina ya mbegu uliyopanda. Namba 4, unavuna kulingana na aina ya ubora wa mbegu uliyopanda. Unavuna kulingana na aina, unavuna kulingana na ubora wa mbegu uliyopanda. Kwa hiyo unapozungumzia swala la kupanda mbegu, ni lazima uzungumzie vitu vikubwa vitatu. Nini unapanda? Unapanda kwa namna gani? Na unapanda wapi? Narudia. Ili uweze kuvuna, ni lazima ujiulize swali hili. Nini unapanda? Unapanda kwa namna gani? Na unapanda wapi? What you sow, how you sow, where you sow. Bwana asifiwe sana. Unapanda nini? Unapanda wapi? Unapanda kwa namna gani? Nimewaambia watu asubuhi hapa, nikawaambia hivi, huwezi ukaleta mnazi Kilimanjaro ukaupanda na ukategemea kwamba Kilimanjaro utavuna nazi, hata kama pana udongo mzuri. Mnazi unaota kwenye udongo wa kichanga. Kwa hiyo hata ukiupanda huku, ni kweli unaweza ukaota, ni kweli unaweza ukamea, lakini utatoa vinazi vidogo vidogo, na unaweza ukatoa ndani yake usiweke kabisa nazi.
Yakaishia kuwa madafu. Kwa nini? Ili isiweze kuna, inategemeana na aina ya udongo unaopanda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Where you plant, wapi unapanda. Bwana asifiwe sana. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 10, neno la Mungu linasema maneno haya. Wagalatia 6:10 anazungumza maneno haya. Wagalatia 6 mstari wa 10 anasema hivi. Kwa hiyo Wagalatia sura ya 6 mstari wa 10 anasema hivi: kwa hiyo kwa kadri tunapopata nafasi tuwatendee mema, hasa jamii ya watu wanaoamini. Rudi mstari wa 7, rudi mstari wa 7. Wagalatia 6:7, 6:7. Huo ndio nilitaka zaidi. Hivi, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huwezi ukavuna tofauti ya kile ulichokipanda. Bwana asifiwe sana. Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ni lazima uangalie unapanda nini. Na hapa amezungumzia hivi, chochote. Umenisikia? Mungu hadhihakiwi. Ukipanda magomvi utavuna magomvi. Na ndio maana nasema hivi, mmepanda upepo, mmevuna nini? Tufani. Kwa hiyo ukipanda upepo, Mungu anachokifanya anauongezaga tu upepo na anauongezea nguvu, unakuja kama tufani. Ukipanda punje ya hindi, Mungu anachofanya anaiongezea nguvu, unatokea muhindi wenye punje nyingi, labda kama punje 100 au 200 muhindi. Wewe ulipanda moja, Mungu anachofanya ni kuboost, ana boost kile ulichokipanda. Mungu hadhihakiwi. Kwa hiyo ni lazima tuwe na kanuni hii ya kupanda. Hata kama wahubiri wametujeruhi, hata kama wahubiri wametuumiza, ni lazima tuendelee kupanda. Kupanda. Kupanda ni lazima ili kuweza kuvuna. Sasa watu wengi sana hawataki kupanda. Huwezi ukaenda kuvuna mahali ambapo hujapanda. Kwa hiyo ni lazima upande ili uweze kuvuna. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kupanda ni lazima. Bwana asifiwe sana. Ni lazima uwe unapanda. Na utoaji ni lazima uelewe ya kwamba sio jambo la kidini, ni tendo la kiagano, ni tendo la kiimani. Ukimwona mtu anapanda kama mkulima ni kwa sababu amekuwa na imani ya kwamba alichokipanda Mungu atanyesha mvua na kitamea. Shida ya wengi wenu, mnapanda bila kuwa na imani. Kwa hiyo ni lazima uwe na imani. Imani katika jina la Yesu ya kwamba unapopanda mvua itakuja tu. Watu wengi sana wanaonaga tu dalili za mawingu yanaanza kubadilika, unaona wanakimbia mashambani, wanaanza kuyalima. How sure, wamekuwa na uhakika gani ya kwamba mvua itakuja? Wameona mawingu. Haleluya! Wewe umeona mawingu, dalili ya kwamba kuna watu Mungu anawafanikisha hapa, kuna watu Mungu anawainua hapa. Kwa hiyo huu ni moja kati ya dongo nzuri ambazo unaweza ukapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupanda ni imani, kupanda ni tendo la kiagano, sio tendo la kidini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni lazima uelewe ya kwamba utoaji wako utaongozwa na unatoa nini, unatoaje na unatoa wapi. Hivi vitu ni vya muhimu sana, sio kila mahali tu unatoa. Katika kitabu kile cha Luka sura ya 8, Luka sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 15 anazungumza maneno mazuri sana na nataka tuyasome kwa haraka haraka hapa ili yatusaidie. Luka sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 15 anazungumza maneno haya. Anasema ni mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji walimjia, alisema nao kwa mfano, akawapa mfano wa mpanzi. Akasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine moja zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Huo ni aina ya kwanza ya udongo. Za pili zikaanguka penye mwamba na zikamea, lakini hazikukua kwa sababu zilikosa udongo wenye rutuba. Za tatu zikaanguka penye miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Na za nne zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Bwana asifiwe sana. Moja kwa 100. Bwana asifiwe sana. Hapa anazungumza aina ya hicho anasema mbegu, yani nini unapanda, wapi unapanda na unapandaje. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu anazungumzia habari ya mfano wa mpanzi, ya kwamba alikuwa na mbegu, akaenda akaanza kupanda. Za kwanza akazipanda pembezoni mwa njia, nyingine zikaanguka katika njia, ndege Zilipoota zikamea kidogo, hazikwenda mbali. Nyingine akazipanda kweli pana udongo, lakini pana miiba.
Nyingine akazipanda penye udongo mzuri ambao umeandaliwa vizuri, mbegu hizi zikamea. Wewe mbegu zako ulikuwa unazipanda wapi? Huwa unazipanda wapi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uangalie unapandaje na unapanda wapi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio kila mahali ni pa kupanda. Wengine ni unapanda kwenye njia, zitaliwa tu. Nyingine umepanda kwenye miiba, zitamea kweli lakini zitasongwa. Nyingine umepanda kwenye mwamba, zitamea kweli lakini zitakauka. Nyingine unazipanda kwenye udongo mzuri. Na hizo za kwenye udongo mzuri zinategemeana pia ni aina gani ya mbegu. Huwezi ukapanda kibaba kimoja ukategemea uvune magunia 20. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye kupanda, nazungumza sasa. Kwenye kupanda, unapopanda aina ya mbegu tunaangalia ubora wa mbegu na wingi wa mbegu. Kwa Kiingereza tunasema you look onto the quality of the seed and the quantity of the seed. Upandaji wetu ni lazima utii kanuni ya qualitative planting and quantitative planting. Ni lazima iitikie kanuni ya ubora wa tunachokipanda na wingi wa tunachokipanda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko wote jamani? Tuko wote. Kwa hiyo ni lazima uitikie kanuni hizo. Kwa hiyo kanuni ya kupanda, huwezi ukavuna kama hujapanda. Na ngoja niwaambie watakatifu wa Mungu, na ndio maana hatuwezi tukaacha kuzungumza swala la utoaji kanisani, kwa sababu namna pekee ya kumruhusu Mungu aingilie katika maisha yetu ni sisi kupanda mbegu, ni sisi kutoa, ni sisi kutoa katika ufalme wake. Unapotoa unakuwa umepanda mbegu kumruhusu Mungu aweze kuingilia katika maisha yako. Kama hautoi, kama haupandi, huwezi ukaenda kuvuna mahali ambapo hujapanda. Na ndio maana kuna watu wengi sana hapa mnaomba mafanikio ya kimungu na hamwezi kuyaona, kwa sababu kila wakati Mungu akiwapatia mlichokijua tu ni kula.
Mnakula, mnasahau kupanda. Na hatuwezi kuacha kulihubiri somo hili eti kwa sababu kuna wahubiri fulani vichaa, mahubiri fulani, wahubiri fulani wakora, machizi wamekuibia. Eti sisi tuache tunakuhubiri na kukufundisha kanuni ya msingi sana na ya muhimu. Ni lazima uangalie aina ya udongo unapanda wapi. Na mimi naweza kukugarantii MTBC ni moja kati ya udongo mzuri wa kupanda. Hapo mbeleni nitakuzungumzisha maeneo 6 unayoweza kupanda. 6 ambayo unaweza kupanda. Bwana asifiwe sana. Tuko wote. Kwa hiyo kanuni ya kupanda na kanuni ya kuvuna. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Lakini zaidi sana kwenye kupanda na kuvuna ni lazima ujiulize unatoa kwa lengo gani? Why do you give? Why do you plant? Unatoa kwa lengo gani? Maana wengine kweli amepanda mbegu sahihi, amepanda mahali pazuri, amepanda kiasi kinachotosheleza, lakini lengo ovu. Lengo ovu. Mungu, unajua nimejua kwamba unabarikigi kwa 100%. Kwa hiyo mimi Mungu ninakupa hii shilingi 100,000. Mungu natarajia unilipe 1,000,000. Wrong. Umekosea. Bwana asifiwe sana. Unapopanda Mungu anaweza akaamua airudishe kama fedha, airudishe kama vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo una lengo gani? Unatoa kwa lengo gani? Lakini la tatu, unatoa lini? When do you give? Unatoa lini? Inaamua sana. Sasa hivi mahindi tumemaliza msimu. Haya, wewe chukua mahindi sasa hivi kalime kaanze kupanda. Kachukueni mahindi, hakuna maji ya kumwagilizia, hakuna. Nenda kapande shambani kwako kule katikati ya msitu, kalime kapande sasa hivi uone kama utavuna. Umekosea majira ya kupanda. Kwa hiyo ni lazima ujue majira ya kupanda. Na mara nyingi sana Mungu anachokifanya katika kanisa huwa anatuleteaga majira ya kupanda. Yanapitaga, majira yanapita. Majira huwa yanapita. Kwenye maisha yako huwa kuna majira yanapitaga tu ya watu kupanda. Unaona ghafla tu wanatokea wanafunzi wanakuomba ada.
Unasema mimi sijazaa watoto, nitakuja kuzaa, nikishazaa ndio nitaanza kuwasupport hao. Umekosea majira. Wanapopita hao wakikuomba ada, una uwezo wa kuwasaidia, wasaidie. Maana ndio majira Mungu anayapitisha. Inawezekana ukija kupata watoto wako wasije hao watu. Kwa hiyo majira usiyakose. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya kupanda na kanuni ya kuvuna. Uwezi ukavuna mahali ambapo hujapanda. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya pili. Kanuni ya pili ambayo nimeizungumza, kanuni ya kutapanya. Hebu sema kanuni ya kutapanya. Kanuni ya kutapanya. Hii kanuni inaongozwa na kutoa kwa hiari na kutoa kwa ukarimu. Kutoa kwa hiari na kutoa kwa ukarimu. Unatoa kwa hiari na ukarimu, ndio kanuni ya kwanza. Lakini ya pili ni kutoa ili kuhudumia milango mbalimbali ya utoaji. Sasa swala la utoaji wa ukarimu, nafikiri hapa ndio pana debate kubwa sana katika kizazi cha leo. Maana watu wanasema, oh, watu wa agano la jipya sisi tunatoa tu kwa ukarimu. Watu wa agano la kale, oh, ukitaka kutoa kwa agano la kale utoaji kama wa fungu la 10 na kila kitu. Wanasema unatoa kwa sheria. Nitayajibu yote leo. Bwana asifiwe sana. Nitayajibu sana leo. Bwana asifiwe sana. Ili kukusaidia. Kwa sababu swala la utoaji nimekuambia kuanzia pale mwanzo halina agano. Sio la agano la kale wala sio la agano jipya. Ni swala ambalo ni universal principle. Na ndio maana swala la utoaji halina dini. Haubarikiwi kwa kutoa kwa sababu wewe ni mlokole. Hata mtu ambaye hajaokoka akizifuata kanuni za utoaji hizi zinazozungumza kubarikiwa, lazima atabarikiwa. Kwa sababu, oh, Mungu mimi nimeokoka, mimi ni mtoto wako, Mungu nibariki. Swala la kubarikiwa kutokana na utoaji ni matokeo ya kuitikia kanuni. Yeyote awe mpagani awe mtenda dhambi, maadamu anaitikia kanuni atabarikiwa, kwa sababu ni universal principle. Vinginevyo warokole ndio wangekuwa matajiri wakubwa sana katika ulimwengu. Lakini shida kwa nini? Hawafuati kanuni. Na ziko kanuni nyingi sana, sina muda tu wa kuzungumza hapa. Ziko kanuni nyingi sana ambazo nitakuja kupata nafasi tuweze kuzizungumza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima upande na utoe kwa ukarimu. Na tunapozungumza kwa ukarimu, ukarimu unazungumzia ubora na unazungumzia wingi wa unachokitoa. Narudia, ukarimu unazungumzia ubora na unazungumzia wingi wa unachokitoa. Narudia, ukarimu unazungumzia ubora na unazungumzia wingi wa unachokitoa. Nimerudia na nimewaambia watu asubuhi na naomba niirudie tena hapa. Mungu huwa haangalii unachokitoa sana, ila huwa anaangalia vitu viwili: umebakiza nini baada ya kutoa. Umebakiza kitu gani? Haangaliagi ni nini unatoa, ila anaangalia umebakiza. Cha pili, huwa anaangalia moyo, msukumo wa moyo nyuma ya utoaji wako. Sasa ukarimu nimesema unaongozwa na ubora, unaongozwa na wingi. Sasa nizungumzie kidogo ubora. Nina maana ya ubora. Ninaposema ubora maana yake nini? Mimi nakuja leo Jumapili kanisani kutoa sadaka. Nimeondoka nyumbani na shilingi 2000. Napanda daladala, nalipa change kutoka nauli kutoka ninakotoka. Ninakuja ninafika hapo wananishusha kituoni, nimebakiza shilingi 700, unazishika unasema hizi 700 ndiyo sadaka yangu ya leo. Ubora umekosekana. Hatumtolei Mungu masazo. Hatumtolei Mungu mabaki. Lazima tunapotoa tutoe tukiwa na lengo, tutoe tukiwa mindful, tutoe tukiwa na akili timamu, tutoe tukijua tunachotaka kukitoa, na tutoe tukijua kinataka kilete athari gani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapotoka nyumbani, jifunze kuanza kuandaa sadaka. Unapokuwa unafanya kazi zako za wiki, jifunze kuanza kuandaa sadaka. Kwamba ninafanya kazi wiki hii, nimepata hii shilingi 5,000, katika 5,000 hii, 2,000 hii, piga ua, ni sadaka yangu ya Jumapili. Niko radhi nitembee kwa miguu, niko radhi nifanye chochote, ninaiweka pembeni kwa ajili ya sadaka yangu nitakapokwenda katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia ubora, ubora ni ile nafasi ya moyo uliotumia kukaa kuamua nini unataka kumtolea Mungu unapoenda ibadani. Kwa hiyo hatutoagi chochote. Japokuwa Mungu amesema hivi, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mungu kwa chochote atakachokitoa atakubariki kwa hicho. Lakini hatutoi chochote. Mwambie jirani yako, sisi watu tunatoa chochote. Kama mchungaji wewe hujui, wewe tu ni kwa sababu una hela. Uongo. Kanuni hii ninayoanza kukuambia au ninayokuambia sasa hivi, nimeanza kuifanyia kazi mwaka 1999 nikiwa chuo kikuu mwaka wa pili. Mwanafunzi. Niliweka mpango wakati ule mwaka 99, mimi nilisema kiwango changu cha chini cha sadaka ni shilingi 1000. Kwa hiyo nikienda kanisani naenda na shilingi 1000. Nilikuwa nalipwa pasta Kidenya, nilikuwa nalipwa mimi wakati ule nikiwa chuo kikuu, ninalipwa boom, ile pesa ya kujikimu shilingi 2500 kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya kulipia chumba. Lakini kwa siku ndio nilikuwa nalipwa hiyo. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya ni katika hiyo nikasema kila nikienda kanisani ibadani lazima 1000 ya sadaka iwepo. Nikasema tulikuwa sisi tunaabudia kwenye ukumbi ambao tulikuwa tunakodisha. Ukumbi tulikuwa tunalipa shilingi 70,000 wakati ule. Kila Jumapili tu, kila ibada tulipokuwa tukienda katika kila ibada tulikuwa tunalipa shilingi 70,000. Mimi nikasema hivi, na mimi niandikeni kwenye orodha ya wachangiaji, kila tunapokuja ibadani nitakuja na 1000 nyingine ya kuchangia ukumbi. Mwanafunzi. Na tangu wakati huo sadaka yangu imeongezeka kutoka shilingi 1000. Unaweza ukaimagine 99 mpaka leo sadaka yangu inatufika shilingi ngapi? Unaweza ukaimagine. Nani lengo nililonao pasa ni hili, kila mwaka whether mapato yangu yameongezeka au hajaongezeka, sadaka yangu lazima iongezeke. Siangalii mapato nilionayo ili kutoa sadaka. Moyo wangu ninauinua. Ninainua lengo la utoaji wangu kwa Mungu. Na niko radhi nitoe mfukoni nibakie sina kitu, lakini lengo la kutoaji nililoliweka limefikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, mchungaji, hela zinakujaga tu. Ukijiwekea kutoa shilingi 50,000 kila mwezi na ni kila Jumapili, Mungu atahakikisha unapata hiyo shilingi 50,000 kila Jumapili. Shida hujaweka lengo, hujaamua aina ya ubora unachokitaka. Shida unaona kama unamsaidia Mungu. Shida unaona kama unamsaidia mchungaji unapotoa sadaka. Kwa hiyo ubora, hebu sema ubora. Ubora. Mimi nishasema sitoi chochote. Siaidigi chochote. Bwana asifiwe sana. Siaidigi chochote wala sitoagi chochote. Sadaka yangu ninapokuja ibadani huwa nimeiandaa. Nikichelewa kabisa kuandaa sadaka yangu huwa ni Jumamosi. Lakini kuanzia Jumatano sadaka yangu ilishatengwa ya kwamba wiki hii nataka nimtolee Mungu 1, 2, 3, 4. Lazima niandae. Bwana asifiwe sana. Bwana, mshale wa gari ya mafuta unaweza ukawa unaonyesha empty. As long as nimesema kwamba hiki kiwazi nitakitoa, ni afadhali gari izime, lakini sadaka imetolewa. Na nataka nikwambie mimi ni shahidi wa Mungu, watu aliobariki, mimi ni shahidi. Nikikueleza Mungu aliyonifanyia, mimi ni shahidi. Bwana asifiwe sana. Sizungumzi vitu ambavyo sijaviona. Kwa hiyo ubora, lakini cha pili wingi. Wingi. Nimesema ukarimu unaongozwa na wingi. Bwana asifiwe sana. Wingi maana yake hivi, nikiwa na shilingi 10,000 mfukoni na Elia hapa ana 10,000 mfukoni, mimi nikitoa shilingi 1,000, Elia akatoa shilingi 5,000. Sawa? Elia ametoa kwa ukarimu zaidi kuliko mimi. Kwa sababu Mungu yuko interested na umebakiza kiasi gani. Mimi nikitoa 1,000 katika 10,000 nimebakiza 9,000. Elia katika 10,000 yake ametoa shilingi 5,000, amebakiza 5,000. Elia ametoa nusu ya mapato yake. Mimi nimetoa 10% ya mapato yangu. Ukarimu unazungumziwa katika namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Wingi, tunapozungumza wingi, wingi sio ukubwa wa wingi kwamba huyu ametoa 10,000, ametoa 5,000. Tunazungumzia wingi in terms katika namna ya asilimia.
Asilimia katika kile ulichonacho. Mwanamke mmoja katika Biblia alitoa senti 2 za mwisho. Ndio zilikuwa senti zake 2 za mwisho. Wengine walikuwa matajiri, walikuwa wanatoa mamilioni inawezekana kwa mfano. Huyu mama akatoa senti 2. Yesu Kristo akasema huyu mwanamke ametoa zaidi ya kila mtu nini? Asilimia. Unapokuja katika asilimia, ametoa zaidi ya hawa waliotoa vitu vingi. Mungu yuko interested na umebakiza nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Una 200,000 mfukoni, alafu unatoa shilingi 2,000 kwa Mungu. Wewe unamtukana Mungu. Alafu wewe uliyetoa 2,000 ukiwa na mfukoni 200,000, unaenda mahali unakula shilingi 70,000 lunch tu na marafiki zako. Unaona umefanya jambo zuri, upumbavu tu, upuuzi tu. Alafu unajiuliza kwa nini sibarikiwe? Unajiuliza kwa nini siinuliwe? Angalia utoaji wako. Angalia ukarimu wako kwa Mungu. Sadaka, utoaji sio msaada. It is a matter of life and death. Mimi huwa najiuliza swali hili ninapofika saa ya kutoa sadaka. Huwa najiuliza swali hili, hivi kama leo Mungu akiondoa mkono wake juu yangu, naishije? Ukisha kuwa na hiyo mindset, Mungu akiondoa mkono wake naishije, utakuwa na nidhamu katika utoaji. Shida yako unadhani unazipata kwa nguvu zako. Kuna watu wanafanya kazi kama wewe na hawana. Kuna watu wana akili kama wewe hawana. Kuna watu wana degree kama wewe hawana. Kuna watu wana maduka kama ya kwako hawana. Kuna watu wanauza bidhaa bora kuliko wewe hawauzi. Ila wewe za kwako zimechoka na unauza. Lugha ya kibiashara tena walokole ndio wamepigwa chenga kabisa. Lugha ya kibiashara hivyo tu, ya kipendwa kipendwa tu. Mwenzako ana lugha ya kumbembeleza mteja na kila kitu auzi. Wewe ya kwako very harsh language. Lugha mbaya, lakini bado unauza. Unajiuliza, ushangai tu ya kwamba mkono wa Mungu uko juu yako. Hivi ulishawahi kujiuliza siku moja Mungu akiondoa mkono wake juu yako hapo inakuwaje? Ukijua hilo utaingia nidhamu katika kumtolea Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua sometimes kuna kaujinga fulani kana tuingie tu akilini, tunadhani tulivyo navyo kwamba tunavistahili. Ustahili. Umestahilishwa. Hujanielewa? Nyie watu hamjanielewa. Wewe ustahili, umestahilishwa. Bwana asifiwe. Kama ungekuwa unastahili kwa sababu ya degree yako, kuna watu wana degree na hawana ulivyo navyo. Kuna watu mpaka wana PhD na hawana. Kama ungekuwa unasema mimi ninastahilishwa kwa sababu ya urembo uliona, kuna warembo zaidi yako na hawana. Kwa hiyo umestahilishwa tu wewe. Bwana asifiwe sana. Hamjanielewa ninyi watu. Oh, haleluya. Nasema hamjanielewa ninyi watu. Tujifunze kumtolea Mungu kwa ukarimu. Unapojifunza kumtolea Mungu, anasema katika Wagalatia 6:7, Mungu hadhihakiwi, atakubariki tu. Mungu huwa anainua, Mungu huwa anategemeza, Mungu huwa anatenda katika maisha yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tujifunze kumtolea Mungu kwa ukarimu. Kwa hiyo ukarimu unaonekana katika ubora wa tunachokitoa na wingi wa tunachokitoa, na wingi tunakiangalia katika asilimia ya tunachokitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni kila siku nawapaga huu ushuhuda na sio dhambi kuurudia. Niliwaambia mimi nishaikutana na mtu anatoa 90% ya mapato yake. 90 ya mapato yake. Kwanza siku ya mimi anazungumza mpaka nikamshangaa. Nikasema, unasemaje? 90. Mimi wakati huo nilikuwa nang'ang'ana kutoa fungu la 10. Mimi nimekuwa mwizi wa jambazi la fungu la 10 wewe. Kwa miaka wewe huwezi ukajua. Nimekuwa jambazi la fungu la 10. Wewe huwezi ukajua. Wewe unasema unaiba fungu la 10, mimi. Mimi. Wewe huyu Yesu mwacheni tu. Bwana asifiwe sana. Na ngoja niwaambie, ni rahisi sana kutoa fungu la 10 la kitu kidogo kuliko fungu la 10 la kitu kikubwa. Ni rahisi kumtolea Mungu fungu la 10 ukiwa na shilingi 10,000. Ni ngumu kumtolea ukiwa na shilingi 100,000. Inakuwa ngumu zaidi ukiwa na milioni 1. Inakuwa ngumu zaidi ukiwa na milioni 10.
Inakuwa ngumu zaidi ukiwa na milioni 100. Yanakuwa majanga. Ukiwa na bilioni 1, unaandika kabisa cheki ya milioni 100 unaipeleka MTBC we. Sasa ni lazima Mungu abadilishe hapa upstairs. Hebu mwambie jirani yako, Mungu lazima abadilishe upstairs. Hapa juu lazima pabadilike. Yaani kama tungetoa kwa uaminifu kwani kanisani tungekuwa na uhitaji. Shida ni majambazi yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nilikuwa miongoni mwa majambazi. Yesu kanikomboa. Yesu kaniokoa. Oh, hallelujah. Na ngoja nikwambie, pesa ina shida moja, pesa ina shida moja. Ningekuwa sijawahi kushika pesa, ungenidanganya. Pesa iko hivi. Biblia imeandika hivi, kwa kadri pesa iongezekavyo na walaji nao wanaongezeka. Kwa hiyo ukitarajia kupata shilingi milioni 1, matumizi yanaongezeka. Oh, unajua kuna simu nataka kubadilisha, kuna viatu mwezi huu, kuna yule mwenye nyumba unajua nilikuwa namlipa miezi 3, nitamani nimlipe miezi 6. Hayo yote umeongeza, umeongeza. Mwisho wa siku sasa namtolea Mungu kiasi gani? Shida yako hiyo, shida yako, matatizo yako, hayo ndio shida yako. Kubadilisha matumizi yako ya fedha kwa sababu hela imeongezeka ndio shida yako kubwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wingi wa unachokitoa, anza kubadilisha ubora. Kwa hiyo huyu mtu nilipokutana naye anatoa 90%, nikamuuliza inawezekana, nikashangaa. Wakati huo ndio nilikuwa nimemaliza form 6. Na ng'ang'ana kutoa fungu la 10. Jambazi, naiba fungu la 10. Muuliza, inawezekana? Akasema ngoja nikwambie kanuni. Nimeingia agano na Mungu kwamba Mungu mimi nitakutolea 90%. Nikamwambia kwa hiyo unaishije sasa? Hivi mnaelewa 90%? Ngoja nikutafsirie 90%, maana wengine hesabu ziliendaga kushoto. Ngoja nitafsiri 90%. 90% maana yake hivi, nikipata 100,000 ninatoa 90,000 alafu nabakia na 10%. Sorry, 10,000. Ndio maana ya asilimia. Nikipata shilingi milioni 1 natoa 900,000 nabakia na 100,000. Tukawa namuuliza unaishije? Akaniambia very simple, rahisi kabisa, nimeingia agano na Mungu. Nikamwambia Mungu mimi nakutolea 90%. Kwa hiyo Mungu akijua ya kwamba ninahitaji shilingi 100,000, anahitaji milioni 1. Ili 900,000 yake achukue, mimi nibakie na 100,000 yangu. Mungu akijua ninahitaji milioni 1, anahitaji milioni 10. Ili za kwake 9 ziende, mimi nibakie na milioni 1. Nikasema nami natamani. Nikaanza kutamani 97 nilianza kutamani ya kwamba nataka nimtolee Mungu asilimia za mapato yangu. Namshukuru Mungu, sasa hivi nimesogea. Sasa hivi nimesogea kidogo. Naweza kumtolea Mungu angalau 30% ya mapato ya kwangu. Nina lengo la kumfikia baba huyo. Wewe tunang'ang'ana kutoa 10%. 10 tu. Ugomvi. Ukiambiwa 90. Mchungaji unaishije sasa? Ukitoa asilimia yako 30 unaishije? Kwani wewe wakati una hela ulikuwa unaishije? Wakati una kazi ulikuwa unaishije? Unajua kuna ujinga fulani shetani anatuwekea tu, ukitoa utakufa, ukitoa utakuwa maskini, ukitoa utaishia. Tangu ulipokuwa unatembea na mifuko haina hela, ulikufa? Na ngoja niwaambie, yani Mungu ni wa ajabu nyie. Mngemjua huyu Mungu, siku ukiwa hauna hela, hata magonjwa waga hayaji. Unajua ni kwa nini? Mnataka niwatafsirie, mnajua ni kwa nini? Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13.
Niwatafsirie kwa nini upate hivyo vitu. Anasema hivi, Wakorintho wa kwanza 10:13 anasemaje? Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa kawaida ya wanadamu. Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Wewe hauna hela. Kwa nini Mungu aruhusu hayo majaribu yaje kwako ambayo huyawezi? Yeye ni mwaminifu. Maana anajua jaribu la magonjwa likija una dedi, unakufa na lengo la kutimiza hapa ulimwenguni limekwisha. Kwa hiyo namna pekee anaikuza imani yako kwa kuongezea hela. Bwana asifiwe sana. Ili aweze kuona kwamba bado unaweza ukamtrust. Wakati ule ulikuwa una hela, ulikuwa upate majaribu. Sasa hivi una hela, utoe pale pale. Ukibakiza kidogo, Mungu atahakikisha moja kati ya vitu anafanya, anaachilia ulinzi katika maisha yako. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza anasema hivi, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Umejaribu sana kujiwekea ma insurance, umejaribu sana kujiwekea ma security gate, umejaribu sana kujiwekea, ndio unaibiwa, ndio unaumwa, ndio unafanya kila kitu. Shida ni hayo mavitu uliojiwekea. Tusonge mbele. Msije mkanipiga mawe bure. Bwana sasa. Kwa hiyo kutoa kwa ukarimu, tunatoa kwa wingi na kwa ubora. Tumeelewana? Lakini kanuni ya pili ya kutapanya, kanuni yetu ya pili ya kutapanya inatutaka tutoe kuitikia milango mbalimbali ya utoaji. Na iko milango mingi. Mimi nataka nizungumzie sita. Hebu sema sita. Sema tena sita. Sema tena sita. Mlango wa kwanza ambao unapaswa kutoa kwa ajili ya mlango huo ni mlango wa wazazi wako wa kimwili. Mlango wa wazazi wako wa kimwili. Mlango wa wazazi. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ujifunze kutoa katika maisha ya wazazi wako wa kimwili. Ngoja niseme na ninyi vijana. Wakati ule umezaliwa, mzazi alikulea kwa shida, alikusomesha kwa shida, umepata kazi, ukumbuke mara ya mwisho ulirudi kijijini lini kwa mzazi wako. Ukumbuke mara ya mwisho ulirudisha nini lini kwa mzazi wako. Unafanya kosa kubwa sana, unajifungia baraka na hauwezi ukainuka. Ni lazima ujifunze kutoa katika maisha ya wazazi wako wa kimwili. Kwa mchungaji hajaokoka ataenda kunywa pombe, sio jukumu lako kufuatilia sadaka imetolewa na inafanya kazi gani. Sio jukumu lako. We timiza jukumu lako la kutoa sadaka. Hata akiipeleka kwenye pombe, hata aipeleke kuonga wanawake, wewe utabarikiwa tu kwa sababu umetoa, umetimiza sehemu yako ya kufanya katika maisha yake. Usifuatilie sadaka imetumika kwa namna gani, itakuua, itakuumiza, itakuchoma moyo bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka kanuni ni ile ile ya kutoa kwa ukarimu, ambapo kwa ukarimu tunaangalia ubora na wingi wa unachokitoa. Unatoa nini kwa mzazi wako? Kwa mchungaji, mimi sina. Hujawahi kupata shilingi 10,000 wewe? Katika ile 10,000 ukimtumia shilingi 2,000 mzazi wako? Maana Mungu hakudai kutoa katika vitu usivyokuwa navyo. Mungu anakudai kutoa katika vitu ulivyo navyo. Anza kwa uaminifu katika 2,000 ulionayo. Mtumie mzazi hiyo kwa uaminifu. Na uone kama Mungu atakubariki. Shida yako, sina hela. Kwa hiyo siku nikipata hela nitamtumia. Nakwambia hela zikija na walao wanakuja. Mimi kuna wakati nilikuwa naishi na shilingi 99,000. Kuna wakati mshahara wangu ukafika 2,700,000 na bado nikawa naona haunitoshi. Nikawa najiuliza nini kimetokea? Nilikuwa naishi na 99. Leo nina 2,700,000. Mbona haunitoshi bado? Hakuna wakati utapata hela zikasema sasa zimekutosha. Walao wataongezeka. Ndio kanuni ya kifedha. Na ukiona unaongezeka fedha na hakuna walao, Lazima ujiulize kwa fedha ulizonazo. Lazima walao waongezeke. Mungu akusaidie tukukupa hekima ya kutembea na walao. Bwana asifiwe sana. Ila kusema kwamba Mungu niondolee hao walao, walao wataongezeka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana. Kwa hiyo mlango wa kwanza ni wazazi wako. Wazazi wako wa kimwili, hao ambao Mungu amekupa, hao ndio mlango wa kwanza ambao Mungu anataka upate kuhudumia. Na kama hauhudumii huo, nataka nikwambie unakosa, unapoteza kanuni ya kutapanya. Kwa hiyo lazima uwe una uwezo wa kutapanya kwa wazazi wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini zaidi sana katika hiyo ya wazazi, uwe na uwezo wa kwenda mbali zaidi katika wazazi. Tapanya na kwa ndugu zako. Haina maana kwenye familia yenu umefanikiwa wewe tu na wadogo zako wanaishi maisha ya shida. Haina maana nyumbani kwako wewe unakula chakula mpaka unamwaga, mdogo wako wanalala njaa. Kwa mchungaji, unajua hajaokoka, yule ni mlevi tu, hafanyagi kazi, sio jukumu lako. Tapanya. Bwana asifiwe sana. Tapanya, muombee, msaidie, muelekeze. Kuna wengine maishani mwao hawatawahi kubadilika, lakini ndio mahali pako pa kubarikiwa. Kuna wazazi wenu wengine hawatawahi kuokoka na wataenda jehanamu. Hawataacha uchawi, hawataacha uganga, hata iacha dini yake, atafia huko huko. Huwezi ukaacha kumbariki eti kwa sababu yuko huko. Bariki. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, kuna kama Mungu angetupa fursa ya kuchagua familia za kuzaliwa, kuna watu familia fulani watoto wasingezaliwa kwao. Lakini sio bahati mbaya Mungu alikuwezesha kutoka kule uzaliwe katika hiyo familia hiyo. Mungu alikujua. Mungu alikujua. Ngoja nikwambie, tunapokuwa katika process ya kuzaliwa, Mungu anapokuwa na process ya kuleta watu, jipangeni hapa, jipange nyinyi, simama hapa, jipange. Jipange. Haya. Huyu ndio Eliudi. Anatakiwa kuja duniani. Sasa kwenye process ya hatua kuna watu wengine huku kwa msururu mwingine, watu wanaume, mume na mke wanatakiwa kupewa mtoto. Wanafika hapa ni majambazi. Mungu anamtuma anasema ingia, tutatengeneza huko mbele. Kazaliwe. Anakuja mwingine mzazi aliyefika hapo ni mchawi. Huyu Nelson anatakiwa kuzaliwa. Anasema ingia, tukifika huko duniani tutatengeneza. Anakuja mtu mwingine, huyu ni nani sijui nini. Sema vyovyote. Amefika Elia. Elia huyu ana huduma kubwa. Lakini sasa ndio saa yake ya kuzaliwa na hao wazazi ndio walioko mbele yangu. Ingia huko duniani tutatengeneza. Unaona? Hivyo hivyo. Kwa hiyo familia uliozaliwa haina maana. Ila ilikuwa tu ni the passage yako ufike duniani. Ilikuwa ni mlango wako ufike duniani. Sasa duniani umefika. Hii familia iliyokuzaa haiamui hatima yako. Mchungaji, mimi niko hivi, tumezaliwa kwenye familia maskini. Ni wewe tu umekubaliana na umaskini, ila ulikuwa tu ni mlango wa kukudondosha duniani. Bwana asifiwe sana. Nimezaliwa kwenye familia ya wachawi, waganga, wanazuia mafanikio yangu. Hawawezi. Yeremia 1:5. Soma pale. 1:5 anasemaje? Bwana asifiwe sana. 1:5 anasemaje? 1:5 nisome pale. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa nani? Kwa hiyo mahali nilipopitia, hata kama angekuwa mlevi, kabla sijaumbwa alinijua. Kule kule akanitakasa, kule kule akanichagua niwe nabii wa mataifa. Wewe unaniambiaje siwezi kufanikiwa? Familia niliyotoka haiamui. Kibaya familia tulizotoka kinachofanya ni kututoa katika lengo la kimungu tunapokuwa watoto.
Hicho tu ndio inatufanya. Ila huyu hata akitolewa, akafika huku mbele, akagundua lengo, akarudi kwenye lengo, hata kama alitoka katika familia ambayo ni fukara, wanavaga nguo zimetoboka huku na huku, nataka nikwambie anaweza akawa anapiga 3 piece suti, anatembea na magari makali anatembea nayo, kwa sababu haitegemeani kabisa na ulikotoka. Mnaweza mkakaa wanangu. Bwana asifiwe sana. Haitegemeani. Dispersal principle. Kwa hiyo bariki maisha ya wazazi wenu, bariki maisha ya ndugu zako. Huu ni mlango wa baraka, huu ni mlango wa kuinuliwa. We tangu umebarikiwa, umeinuliwa, umekimbia kijijini kwako, hujui wadogo zako wanaishi wapi, wadogo zako wengine wamefika huko mpaka wamekuwa makahaba, wamekuwa watu wabaya sana, kwa sababu wana kaka, wana dada ambaye hawezi akawasaidia. Mlango wa pili. Bwana asifiwe sana. Mlango wa pili ni mlango wa kuwahudumia wahitaji. Oh, mchungaji, mimi natoaga sadaka vizuri sana. Natoa sadaka gani? Fungu la 10. Natoa sadaka gani? Sadaka ya kawaida, sadaka ya hiari. Umefanya vizuri sana. Na kuuliza, umetoa sadaka ya wazazi? Umetoa sadaka ya wahitaji? Lini mara ya mwisho kuwahudumia wahitaji wanaopita katika maisha yako? Uko radhi kubeba marafiki zako kwenda nao mahali ukala shilingi 100,000, lakini ni ngumu sana kumsaidia mwanafunzi aliyekosa ada ya shule shilingi 50,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko radhi kila baada ya miezi mitatu ubadilishe simu, lakini ni ngumu sana kumsapoti mshirika mwenzako ambaye hana 30,000 ya kulipa kodi ya nyumba. Alafu unategemea kwamba Mungu atakubariki, unategemea kwamba Mungu atakuinua. Haiendi hivyo. Mungu anapokuonyesha uhitaji katika nyumba ya Bwana, amekuonyesha udongo wa kupanda. Oh, mchungaji, unajua huyu waga hafanyi kazi, sio jukumu lako. Shida tunaanza kuangalia status ya watu tunataka kuwabariki. Wakati mwingine hatutaki kuangalia status ya watu ambao tunafanyaje? Tunataka kuwabariki. Ni kweli wengine ni vichwa rungu, hataki kufanya kazi tu. Anateseka kwa sababu hataki kufanya kazi. Bwana sasa msaidie mara ya kwanza, mara ya pili akirudi mwambie azee, njia ya kazi hii hapa, kabebe zege, njia ya kazi hii hapa, kapasue kuni, njia ya kazi sasa hivi nenda kapalilie mashamba, kule wanahitaji watu kupashika jembe, kapalilie mashamba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wahitaji wale genuine Mungu anawaleta, wahitaji halisi kabisa Mungu analeta mbele zako. Jifunze kuwahudumia. Oh, mchungaji sina hela. Una vitu. Wapendi watu vitu, nanyi mtapewa. Kipimo kile kile mpimacho ndicho watu watakachowapimia vifuani vyenu, kikiwa kimeshindiliwa, kimesukwasukwa hata kumwagika. Wapendi watu, hajasema pesa, vitu. Pesa ni kitu, vitu ni vitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mlango wa kuwahudumia wahitaji. Jifunze kubariki maisha ya yatima. Jifunze kubariki maisha ya wajane. Jifunze kubariki maisha ya wahitaji mbalimbali ambao Mungu anakuletea. Na ngoja nikwambie, na niseme na kanisa la Mungu, kuna unafiki ambao ninauona ndani ya mwili wa Kristo ambao siutaki. Biblia inasema hivi, fadhila zinaanzia nyumbani kwa mtu. Kama hujaweza kuyabadilisha maisha na ndio maana nimeanza na wazazi, nimeanza na ndugu zako. Kama uwezi ukawasaidia ndugu zako, uwezi ukija kutusaidia sisi unafanya ziada. Kama mwezi mkawasaidia wahitaji wa kanisani kwenu, alafu mkajifunga kikundi, mnaenda sasa, naenda kuwasaidia wale wa kule. Tunaenda wakati tumewaacha wa kanisani kwetu, hatujui tunachokifanya. Sio bahati mbaya Mungu amekuweka wewe hapo na amewaweka wahitaji mlionao kanisani. Mungu anataka tuwahudumie hawa, alafu sisemi tusiende nje, sina maana hiyo. Nje twende, lakini nyumbani kwetu tumefanya nini? Mlango wa pili ambao Mungu anataka tudisperse, tutawanye mbegu zetu, ni mlango wa wahitaji. Hebu sema, mwambie jina lako, wahitaji.
Mwambie tena hili ni agano.
Wangapi wanachukia kukopa?
Si wote tunachukiaga madeni eh? Wewe unafikia Mungu atapenda kuwa na deni? Na wauliza, mnafikia Mungu anapenda kuwa na deni? Anasema ukimhurumia maskini umemkopesha Mungu. Unafikia Mungu atakuwa na deni? Maana yake ni kwamba ukimkopesha nani, Gabriel amekuja kwangu ni mhitaji, nikimpa 100,000 mbele za Mungu nasoma deni, Mungu unadaiwa. Mungu lazima alipe haraka, faster. Na ndio maana naambia ni muhimu sana kuwahudumia kwa wahitaji, kwa sababu unapofanya hivyo unamkopesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa tatu, sina muda wa kuelezea sana leo na lazima nimalize angalau milango 6 leo. Mlango wa tatu. Mlango wa tatu. Bwana asifiwe sana. Sema tena mlango wa tatu. Mlango wa tatu ambao ni muhimu sana, ambao Mungu anataka tutapanye mbegu zetu, ni mlango wa sadaka kwa ajili ya miradi mbalimbali katika kanisa, sadaka kwa ajili ya matumizi ya umishonari ndani ya kanisa. Ukisikia tu ujenzi kanisani, huwa unahama makanisa. Niwaone wale wanafanyaga hivyo, na kuhakikishia utakuwa fukara, utakuwa maskini. Kuna watu mmekimbia makanisa yenu kwa sababu walitangaza ujenzi. Of course kuna wale wachungaji wakipokea hela za ujenzi wanazira, hiyo ni kesi nyingine. Hiyo ni kesi nini? Hiyo ni kesi nyingine. Bwana asifiwe sana. Lakini una mchungaji genuine akiwaambia tunanunua vyombo, mkichanga hela za vyombo, anaenda kuwaletea vyombo ndio hivi, alafu unahama kanisa. We vipi? Umevurugwa? Hagai sura ya 1 mstari wa 8 anasemaje? Huu ni mlango ambao lazima tutapanye mbegu zetu hapo. Hagai 1:8 anasema hivi, pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba ya Bwana, na mimi nitaifurahia, na mimi nitatukuzwa, asema Bwana. Nani anajua Mungu akishafurahi nini kinafuata? Nani? Mchungaji, natafuta namna ya kumfurahisha Mungu, nimeishi maisha matakatifu. Wewe hujui. Hujui kuna namna rahisi sana ya kumfurahisha moyo wa Mungu. Nikwambie namna rahisi ya kumfurahisha moyo wa Mungu. Nenda angalia tu uhitaji ulio kanisani, kajipige huko, beba, tembea nao. Mungu kanisani, wa maspika hayo umemwaga pale. Mungu akiangalia ni nani huyo? Hivi mnanielewa ninachokizungumza? Kasome habari za mtu mmoja anaitwa Kornelio, alikuwa mpagani. Mungu ilibidi abadilishe mission yote. Mbingu nzima ikasimama ikasema, subiri kidogo. Mbingu nzima inasimama, huyu mtu aokolewe kwanza. Tunamtumia nani? Petro. Petro akatumwa kwanza. Mbingu nzima ilisimama kwenda kwa mpagani mmoja mtoa sadaka. Sizungumzi without references. Nazungumza, sizungumzi bila vielelezo. Nakupa na vielelezo. Hamna kitu kinafurahisha moyo wa Mungu kama moja, mwenye dhambi mmoja akitubu. Namba 2, mtu mmoja akitoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Hivi vitu vinamfurahisha Mungu. Sasa wewe uliposikia miradi ya ujenzi wa kanisa, uliposikia habari ya sadaka ya kupeleka umisheni, ukasema na mamichango yamezidi. Wewe hujui, wamekupa fursa ya kufanikiwa, wamekupa fursa ya kubarikiwa, wamekupa fursa ya kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, sitahama kanisa kwa sababu kuna mchango. Sitakimbia huduma kwa sababu kuna mchango. Na wewe unayenisikiliza huko redioni, uliyekuwa na mpango wa kukimbia kanisa, baki hapo, tekeleza majukumu yako katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Namba ngapi? Namba 4. Sadaka, mlango wa 4. Mlango wa 4. Huu naupenda sana. Mlango wa 4. Mlango wa 4. Sema mlango wa 4. Sema mlango wa 4. Huu mzuri wewe. Mzuri sana huu. Mlango wa kumhudumia mtu aliyepewa neema anayekuongoza katika maisha yako. Mlango wa kumhudumia mtu aliyepewa neema anaye yahudumia maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 41 na 42.
Anasema hivi, maliza kuandika ili uniangalie huku vizuri. Umemaliza? Niangalie vizuri. Anasema hivi, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii yule. Ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki yule. 42 anasema hivi, na mtu awaye yote atakayemnywesha mojawapo wa manabii hawa au wadogo hawa angalau kikombe cha maji ya baridi na kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambieni, hataipoteza kamwe thawabu yake. Ataipata thawabu yake. Maana yake ni nini? Kuna watu Mungu amewapa neema ya kuyahudumia maisha yetu kiroho. Bwana asifiwe sana. Mfano, Pastor Dickson ni mchungaji wako, mtu ambaye amempaka mafuta. Mfano, praise team ambao Mungu amewapaka mafuta hapa. Mfano, wakina Pastor Agustino, Pastor Sesi wako hapa, wanatoa mapepo kila siku, wanayahudumia maisha yako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, kuna baraka tunapoyagusa maisha yao. Sasa nisikilizeni hapa. Na hii shida imekuwa inawatesa watu wengi sana. Watu wengi kwa mfano wakifika wanataka kumbariki Pastor Dickson, wanaanza kujiuliza, ana gari, ana nyumba, oh sijui ana kitu gani, mimi nitampelekea sasa kitu gani? Aka niko nako kadogo. Sikiliza, hatumbariki nabii aliyewekwa kwetu kwa sababu ya status, hadhi alionayo. Hapa amezungumza ukimpa hata kikombe cha maji utaipokea thawabu iliyoko juu ya maisha yake. Ni kweli unatoaga fungu la 10 kanisani. Ni kweli unatoaga sadaka. Ni kweli unaendaga kuona yatima. Ni kweli unawatumiaga nyumbani kwenu wazazi. Lakini lini mara ya mwisho kuyagusa maisha ya mchungaji wako? Kwa nini? Kwa sababu unapoyagusa maisha ya kiongozi, mchungaji Mungu aliyemweka, ni kwamba umeheshimu, unamtukuza Mungu kwa ajili ya karama na heshima aliyoiweka. Lakini namba mbili, unajiunganisha na huduma ile. Sasa sitaki kuwa natangaza hapa madhabahuni, jiunganisheni. Haya, sasa leteni sadaka ya kujiunganisha na nabii. Njooni, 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 njooni. Wenye sadaka ya kujiunganisha na nabii. Ha? Sitaki kufanya sadaka za, sitaki kufanya ukora huo. Huo ni ukora. Sadaka hizi ambazo tunawabariki hawa watumishi wa Mungu hazipokelewagi madhabahuni. Narudia, usifanye kosa la kumbariki kiongozi nabii wako akiwa madhabahuni. Ukifanya kosa hilo unamgombanisha yeye na Mungu. Hilo huwa tunalifanya akitoka madhabahuni. Mtumishi, leo ulinibariki, nenda kanywe soda hii. Mchungaji, umekuwa ukinihudumia, haya mapepo yangu yamenitesa. Kale na lunch hii. Sasa wewe anatoa mapepo, makamasi anatoka, pua zinachuruzika machozi, macho anatoka na machozi, na hata chupa ya maji kumpa, hata lunch kumpa. Mchungaji, twende nyumbani kwetu ukaniombee nyumbani kwetu, anakulipia na nauli kweli, na una hela mfukoni. Huoni kama hiyo ni aibu? Shida zako mwenyewe umembeba mwenyewe, unashindwa hata kubariki maisha yake, alafu unategemea Mungu atakubariki. Jamani, kuna milango ambayo inafungua baraka. Watumishi wa Mungu, they are already anointed, wamepakwa mafuta. Kuna neema. Ngoja niseme. Mnataka niseme? Kuna neema ambayo tumeibeba ambayo mimi mwenyewe haiwezi kanisaidia. Umenielewa? Sijui kama unaelewa. Nasema kuna neema nimeibeba ambayo mimi mwenyewe haiwezi kanisaidia. Ila hiyo neema ipo kwa ajili ya watu wengine. Hiyo neema iko tu kwa ajili ya kusaidia watu wengine, watoto. Yaani naweza nikakuombea baba ukafanikiwa, maduka yakaenda, biashara yakaenda, ila mimi nikijaribu kuombea biashara yangu imegoma. Sio ya kwangu, ni ya watoto. Kwa hiyo watoto wanatakiwa wapate tu hekima.
Ya kujua hiyo neema inayotenda kwa baba. Baba hawezi akaiaccess, baba hawezi akawa nayo, sio ya kwake, ni ya watoto. Watoto wanatakiwa wajiongeze, wajue aha, kumbe na mimi ni lazima nijifunze kuyagusa maisha ya baba yangu, niyaguse, niyainue hivyo. Bwana asifiwe sana. Kuna baraka katika kuwahudumia watumishi wa Mungu. Praise team kila siku, kwa mfano hapa wanaimba, unaona wamekubariki, wameimba, mmecheza, mmeruka, umetoka majasho, mtoto ametoka hapo na koo limekauka. Alafu unamwona anaenda pale dukani pale hivi, kwenye bomba anainuka, anaweka mdomo hivi, anakinga maji. Na nyewe washirika mpo. Kweli? Ashukuriwe Mungu, sio katika kanisa letu. Sadaka mnazotuletea hapa tumejitahidi kumega kidogo, tuwawekee na chupa za maji ya kunywa. Lakini unaweza ukaenda zaidi. Ukasema mimi mwezi huu nashukuru. Kwa mfano kuna mmoja kati ya mtoto wangu, sitaki kumtaja hapa jina, akasema mimi nakuja kila siku, umeme unawaka hapa, mafeni yanazunguka, mimi nitalipa bili za umeme hapa miezi 6. Miezi 6 nitalipa nini? Bili za umeme. Mwingine anatazama hapa, anasema hii madhabahu mbona imekuwa nyeusi? Mimi nataka tuibadilishe hii. Mtoto mmoja anasema mimi hapa mimi siwezi kuabudia hapa. Mimi nasema hapa nitafanya. Sasa kuna hao wanaweza wakafanya vitu hivyo vikubwa, na wewe kuna kitu unaweza ukakifanya. Unaona wanatoka majasho, hawana hata handkerchief. Nenda kanunue 500 500, vitambaa vya 500 500, waletee hapa tuone kama watavitumia, alafu kama utabarikiwa wewe. Yule wakitoka hapa kuna chai pale wanakunywa na mandazi. Ni budget tumemega kutoka katika budget ya kanisa ili wanywe chai. Unaweza ukaibeba wewe. Unaweza ukabeba ukasema mimi mwezi huu nawalisha praise team, alafu uone kama Mungu akubariki. Haya, watoto hao unaona leo nimewapiga madongo waimbaji wangu wale wapiga muziki wale. Kila siku nimepigana vita, nimepigana kelele na watoto wavae uniform. Lakini ukiangalia hawa ni wanafunzi hawana hela. Ukiwaambia pastor tunatamani kuvaa uniform hatuna hela. Kwa hiyo namna pekee ya kufanya ni wao wajichange au kanisa lianze kufikiria kutoa kwenye sadaka liwanunulie uniform. Lakini wewe unaweza ukafanya vizuri zaidi. Nani anakataa leo kama praise team wamependeza? Bwana asifiwe sana. Haya, ni kuwauliza tu kuna mashati mangapi? Mkijishanga watano mnashindwa kuwanunulia mashati hawa? Hizi ndizo namna pekee za kuchukua baraka. Bwana asifiwe sana. Haya, huyu leo umeona hapa anacheza, ana dance, unaona ni kijana mwenye furaha. Hapo amesimama hapa anakuambia ninaandaa ibada ya kurekodi ya sifa na kuabudu hapa. Lazima kama mtu ambaye unasema hii ni neema imetubariki hii. Kwa hiyo lazima ujiulize kwamba mimi ninaigusaje neema hii? Asante mama mchungaji ananiambia kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya maisha unaishi. Kwa hiyo lazima mwanze kujifunza kugusa maisha ya watumishi wa Mungu. Wengi sana wakitaka kunibariki maisha yangu wanaangalia status na hadhi nilionayo. Sio jukumu lako kuangalia status na hadhi nilionayo. Ukiangalia status hutaweza kunibariki. Nibariki kwa kile ulichonacho. Siku moja nilienda kuhudumu Tabora. Vijijini sana, kilomita kama 30 kutoka Tabora mjini. Kijijini maisha ya chini kabisa. Tulikuwa tunalala chini na vitu jinsi hiyo. Maji ya kunywa ni maji ya vidimbwi tu umechimba hivi, maji meupe kabisa unachimba pale unakunywa. Nikaenda kuhudumu pale, kufanya seminar pale. Nimehudumu, nimebariki maisha ya watu. Sasa nimemaliza pale, yule mchungaji akakusanya sadaka kutoka kwa washirika. Akawa ananiletea sadaka ile kulibariki maisha yangu. Moyoni mwangu nikawa ninawahurumia kwa sababu naona ni wahitaji. Kwa hiyo nilipokuwa nawahurumia nikasema hii sadaka, moyoni mwangu nikajiambia hivi, hii sadaka sichukui. Hawa ni wahitaji, mimi sio mhitaji. Wakati huo nilikuwa niko nakaa na wazazi wangu, nikasema nikirudi nyumbani chakula kipo, mavazi yapo, hii sadaka. Kwa hiyo walipokuwa wanakuja wananiletea hivi sadaka, nikaanza kuambia hapana, hapana, hapana. Alafu ghafla nikasikia sauti ikiniambia, kwa hiyo Dickson, wewe unatamani waendelee kuishi katika hali hii ya umaskini? Nikamwambia, nikageuka kuangalia, Nikawa naambia hapana, hapana. Ile sauti karudia, kwa hiyo Dickson, unataka hao watu waendelee kuishi katika hali ya umaskini? Mungu akaniambia pokea sadaka. Kwa hiyo nikaipokea sadaka kutoka mikononi mwao. Alafu sauti ile ile ikaniambia kama unataka kuwarudishia, waombee, watamkie baraka. Alafu ukiwa unaondoka, chukua hiyo sadaka waliokupa, ongezea na za kwako, na wewe bariki maisha yao. Mungu akaniambia jambo gumu sana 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 sana. Akaniambia hivi, usimuonee huruma mtu anayekuja kutoa sadaka. Usijifanye we ni Mungu, usimuonee huruma. Unamfungia mlango wa kubarikiwa. Kama unamuonea huruma, pokea, ibariki, ongeza na ya kwako, baadaye mrudishie. Ila usizuie mikono ya mtu anayekuletea. Tangu wakati huo, hata ukiniletea sadaka ya shilingi 200 nitaipokea. Tangu wakati huo, hata ukiniletea sadaka ya matembele nitaipokea. Na nimejifunza mara nyingi sana, hata sadaka iwe ya chini kiasi gani, kama ni ya mboga nini, nitajitahidi nyumbani nikifika nile hata kidogo cha sehemu ya ulichoniletea ili ubarikiwe. Kwa sababu nisipokula ubarikiwi. Na nawaambia hivi, kuna neema ninayo ambayo mimi hainisaidii, ila inaweza kukusaidia wewe. Na namna ya kuipata hiyo neema sio kwa kukuhubiria, sio kwa kukuombea, ni kwa wewe kuinuka na kuja na kitu kuyagusa maisha yangu. Au niwaonyeshe andiko ndio mnielewe. Kitabu cha Mwanzo, Isaka anataka kuwabariki watoto wake. Alisemaje? Tuzungumze, aliwaambiaje watoto wake? Sitaki kusoma. Akamwambia Esau, Esau, kuja kuja. Nenda mawindoni, kanitafutie mnyama, mtengeneze katika namna ile ninayoipenda, alafu niletee nile ili nikubariki. Mama akasikia, akamdokeza mdogo, akamwambia kachukue ndama, njoo uchinje. Kuna namna babako najua ikitengenezaga anaijua. Baba alipokuwa alijisahau kwamba anayembariki ni Esau, akajikuta anambariki Yakobo. Bwana asifiwe sana. Kuna nguvu katika kuyabariki maisha ya mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu akainuka akasema ubarikiwe. Mtumishi wa Mungu akaanza kutamka maombi. Mtumishi wa Mungu akaanza kusema vitu ambavyo hajawahi kuvisema kwa mtu mwingine awaye yote. Tafuta hiyo opportunity, tafuta hiyo fursa. Sasa watu ukiwahubiria hivyo wanasema anataka pesa. Mimi sitaki pesa. Mimi natafuta nafasi ya kurelease blessing. Natafuta nafasi ya kuachilia baraka niliyoibeba. Maana najua hata nikikaa nayo hainisaidii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utaendelea kuteseka na maisha yako mpaka siku utakaponikaribisha nyumbani kwako. Shida yako wewe umeniangalia tu nilivyo na kila kitu, kasema sasa akija hapa nitakula ni pika dagaa, pika matembele, andaa glasi ya maji, nikute tu glasi ya maji. Maadamu tu nifike nyumbani kwako nikae, ninywe ile glasi ya maji, nikutamkie baraka. Fanya hivyo tu. Shida yako umeangalia hadhi, unajinyima baraka. Shauri yako karagabao. Mimi nakupa siri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Namna hii ni namna ya kuchukua baraka kutoka katika mikono ya watumishi wa Mungu. Unamuona kijana hapa ni mwimbaji, nyie waimbaji, wewe nisema na nyie waimbaji wewe. Unamuona kuna mwimbaji mwenzako ana neema ambayo hauna. Msubiri akishuka madhabahuni, chukua sadaka mpelekee. Mwambie naomba pokea hii, niwekee mikono, nibariki, niombee. Nimesafiri na watoto wangu hapa wanajua. Nimeenda kwa mababa zangu wa kiroho. Kila baba nilipoenda wa kiroho, nilienda na kitu. Kwani sikuwa na uwezo wa kuingia kwake mikono mitupu? Na wala asingeniuliza babangu. Alafu baba akipokea anatamka yale maombi, yale maombi lazima yawe, kwa sababu baba ananitamkia. Tafuta nafasi ya kuombea maombi ambayo baba yako wa kiroho hajawahi kukuombea. Hivi mnanielewa eh? Kila siku naombea hapa baraka, lakini kuna maombi sijawahi kuomba. Hamjanielewa nyinyi watu. Mwambie jirani yako kuna maombi hajawahi kuomba. Hayo anaombaga ukimletea sadaka na ikagusa moyo. Shauri yetu. Shauri yetu. Mlango wa 5 na namaliza. Mlango wa 5 na wa 6 namalizia. Mlango wa 5 ni mlango wa sadaka. Mlango wa sadaka. Hebu mwambie jirani yako mlango wa sadaka. Mlango wa sadaka. Kutoka sura ya 35 mstari wa 5. Tuanzie 34 mstari wa 20. Kutoka 34:20. Anasemaje pale? Aha, hapa hapa. Anasemaje? Na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo. Tena kwamba hutaki kumkomboa ndipo utavunja shingo yake.
Unaona nguvu ya sadaka? Mungu anasema hivi, mzaliwa wa kwanza wa punda ni wa kwangu. Ili awe wako tunabadilishana, niletee kondoo ubaki na punda wako. Umenielewa? Kama una kondoo wa kuleta, basi huyo mvunje shingo, muue, sio asibaki. Kwa hiyo namna ya kumkomboa, niletee kondoo. Una basi muue. Ukitaka kumkomboa, alafu anaendelea mbele zaidi. Wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa. Wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Kwa hiyo namna pekee ya kukomboa wazaliwa wako ni kutokea mbele za Bwana na sadaka. Ukiwa unasoma maandiko usome kwa kuelewa. Kama vile kusoma kwa kuelewa. Mungu hakuwa mjinga kwa kuanza na punda. Nikutafsirie? Nataka nitafsiri. Punda ni kiwakilishi cha kazi, hard labor. Wana ni kiwakilishi cha kazi kwa wazazi Agano la Kale. Wazazi walikuwa wanazaa kupata wafanyakazi. Kwa jamii zetu mzazi alikuwa anazaa watoto wengi kupata wakulima. Sasa kama punda unamkomboa kwa mwana kondoo, ina maana na mtoto naye utakiwa umkomboe. Ila kwa kuwa huwezi ukamkomboa mtoto, Mungu hajatupa, anasema namna pekee ya kumkomboa, kila ukija mbele zangu njoo na sadaka. Sadaka ya hiari. Na hapa hajakuwekea kiwango. Punda aliweka kiwango mwana kondoo. Mtoto wako hajakuwekea kiwango. Alichosema tu njoo na nini? Ile moyo wako inayogusa kila. Kwa hiyo msitokee nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Kiwaambia watu hivi wanasema wanataka sadaka, shauri yenu. Mimi nawapa kanuni. Kiwaambia watu hivi wanasema Agano la Kale tulishakombolewa mbali na laana. Nimekwambia utoaji ni kanuni endelevu. Swali la mwisho, mlango wa mwisho, mlango wa fungu la 10. Lazima utoe fungu la 10. Oh, mchungaji, fungu la 10 ni agano la kale, Kristo alishatengeneza, alishatenga na laana. Wewe hujui unachokizungumza. Utoaji, it is beyond covenants. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujifunze kutoa fungu la kumi. Fungu la 10 ni nini? Fungu la 10 ni sehemu ya 10 ya mapato ya kwako. Mungu akikupa 100,000 kwa mfano, 10,000 ndio kiwango cha chini ya Mungu alichokiridhia ukilete kwake. Sasa mchungaji, mimi nataka kubarikiwa, ni lazima uwe unatoa angalau kwenye hii milango 6. Hii ni milango 6 ambapo Mungu anataka tutawanye mbegu. Mlango wa kwanza fungu la 10, mlango wa pili sadaka ya kila siku, mlango wa tatu watumishi wa Mungu, mlango wa 4 miradi ya kanisa, mlango wa 5 wahitaji mbalimbali, mlango wa 6 wewe waga unatoa kwenye milango mingapi kati ya hiyo? Mgeukie jirani yako, mtikise, mwambie unatoa kwenye milango mingapi? Mgeukie tena muulize na wa pili, wewe unatoa kwenye milango mingapi? Baba, ninakushukuru. Muda haunitoshi Mungu kwenda katika kina cha haya uliyoweka ndani ya moyo wangu niyazungumze. Najua Baba kuna mixed theologies, kuna kuchanganyika kwa theolojia mbalimbali ambazo zinataka kupofusha akili za watu na kuwatoa katika kiwango cha baraka ulichokikusudia. Lakini huu ndio ukweli wa yale uliyoweka ndani ya moyo wangu, na huu ndio uhalisia wa kanuni ambazo nimekuwa nikiziishi. Mungu, mimi nimekushuhudia ukiniinua kutoka mavumbini na kunileta mahali hapa nilipo leo, mahali ambapo Bwana ninaweza nikaamua ninachokula, Ninaweza nikaamua ninachokivaa kwa sababu umenipa uwezo huo wa kufanya hivyo. Najua kuna watu ambao wananisikiliza saa hii ambao wanaishi katika ugumu sana wa maisha. Walikazana tu Mungu katika mambo ya kiroho. Wakasema hatufanyi dhambi Bwana. Wakasema nitasoma neno kwa wingi sana Bwana. Wakasema nitahudhuria tu ibada kwa wingi sana. Lakini wakasahau kuihudumia milango hii ambayo nimeitaja. Na bado wanajiuliza kwa nini hawafanikiwe. Leo jibu limekuja katika maisha yao. Wasaidie wale ambao walikuwa hawahudumii wazazi wao, waanze kuhudumia maisha ya wazazi wao. Wale ambao walikuwa hawahudumii wahitaji walioko kwao, waanze kuhudumia wahitaji walioko kwao. Wale ambao walikuwa hawawezi wakatoa katika miradi na maendeleo ya kanisa na huduma, waanze kufanya katika maisha yao. Wale ambao walikuwa hawagusi maisha ya wachungaji na watendakazi uliowapatia, waanze kuyagusa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Baba walikuwa hawatoi sadaka na matoleo na walikuwa hawatoi mafungu ya 10, wasaidie waanze kutoa katika jina la Yesu Kristo. Fungua fahamu zetu, tupe uwezesho, give us enablement Lord. Tupe uwezesho Bwana katika jina la Yesu Kristo wa kufanya beyond ya kile ambacho Baba tulikuwa tukikifanya. Tupe uwezesho Bwana wa kufanya yale ambayo tumeyakusudia ndani yetu, maana umesema tutakusudia jambo nalo jambo litakuwa. Mungu asante, maana kuna watu saa hii wanaanza kukusudia mambo ndani yao na mambo yanakuwa. Wape uwezesho katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa unaenda kuwafanikisha, na asante kwa kuwa unaenda kuwainua katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amina. Sema tena amina. Natarajia nikuone ukiwa mtu wa tofauti. Natarajia nikuone ya kwamba utoaji hautakuwa ugomvi tena. Utoaji hautakuwa vita tena, bali itakuwa ni sababu. Mama mchungaji, karibu. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia ndani yangu naona nizungumza katika kabla tujatoka redioni, kwa sababu eneo langu kubwa sana la sifa na kuabudu na waimbaji. Mara nyingi wapiga vyombo na waimbaji nataka nisikike redioni kwa sababu ya kusaidia watumishi wengine. Katika eneo la utoaji kumekuwa na changamoto sana. Ndio maana waimbaji wengi hawaendi mbali na wapiga vyombo. Wanaisha kuishi maisha ya kawaida sana. Na nimekuwa nikipiga kelele sana katika kanisa katika ile eneo kwa habari ya utoaji. Nikwambie kitu, hata sisi Mungu ametukusudia kwenda mbali. Lakini kama tutakuwa hatutoe sadaka, waimbaji wengi na wapiga vyombo sadaka, wakati wa sadaka wanajisaulisha. Ndio wanakuja kuimba, wanaenda kwenye keyboard. Nikwambie kitu, hautokomoi, unaharibu hatima yako mwenyewe. Amina. Mafungu ya 10, wapiga vyombo, nazungumza si kanisani tu, nazungumza katika mwili wa Kristo. Makanisa mengi ni changamoto, wapiga vyombo na waimbaji. Niambie kitu wanangu, hamtaenda mbali. Na wachungaji na wahudumu katika kanisa wanaona hizi haziwahusu. Wao wanatakiwa wapewe tu, wafanyaje? Wabarikiwe tu. Hii inahusu wapiga vyombo, hii inahusu waimbaji, hii inahusu wachungaji wanaohudumu katika madhabahu, hii inahusu watumishi wote wanafanya kazi katika kanisa. Kwa sababu bila hivyo mtabaki kuishi maisha ya kawaida. Ni bora mkono unaotoa kuliko kupokea. Unapoendelea kupokea utataka vitu kwa watu, kitafika sehemu Mungu atazuia hata vitu havitakuja kwako. Lakini katika kile unachokipata na ukianza kubariki, kutoa sadaka, kutoa fungu la 10, utakuwa salama. Amina. Kwani na ugomvi na wapiga vyombo na waimba sifa na kuabudu na waimbaji kwaya, kupewa sababu ya kusimama wakati mnaimba watu wanatoa sadaka, kuimba haina sababu inakufanya wewe usitoe sadaka. Otherwise mtaishi maisha ya kawaida sana. Jamani, hivi vitu ni halisi. Hivi kila mtajitathmini. Inawezekana unafanya sana katika fungu la 10 na katika sadaka, lakini kuna maeneo mengine hufanyi vizuri. Lakini katika eneo la fungu la 10 la sadaka, waimbaji na wapiga vyombo ni changamoto. Ndio maana nikataka kuzungumza hii wakati tunasikika, kwa sababu nafikiri ni kilio cha kila kanisa. Matokeo yake waimbaji wanabaki tu kawaida tu, wanabaki kawaida tu, wapiga vyombo wanabaki kawaida, maisha ya kawaida sana, kwa sababu wana miss opportunity ya kufanya vitu katika ufalme wa Mungu ili Mungu aachilie. Kutumika sawa, unatumika sawa, uko sahihi kabisa, lakini kutumika haitakupa, itakupa uzima. Utakuwa na uzima, utakuwa na afya kwa sababu unaendelea kutumika. Lakini mafanikio ya maisha hayapatikani kwa kutumika, yanapatikana kwa kufanyaje? Kwa kutoa. Amina. Mungu awabariki sana.
Asante pastor.
Hallelujah. Amen, amen. Jamani, tumeelewa haya? Tumeelewa? Mungu awabariki sana. Basi tumtolee Mungu sasa. Natarajia tuanze kuona tofauti ya utoaji kabisa. Bwana asifiwe sana. Anza kujipanga tofauti kabisa. Pita mbele kama una fungu la 10, tumtolee Bwana. Hallelujah. Na kama unanisikiliza kwa njia ya redio, na wewe unaweza ukaungana pamoja nasi na kutoa sadaka. Unaweza ukatoa katika namba yetu ya lipa namba 68 26 64. 68 26 64 ni mtandao wa Tigo. Lipa namba ya Tigo Pesa. Kwa hiyo utalipa hiyo na tutaipata sadaka yako moja kwa moja. Lakini kama unataka kutuma kwenye akaunti yetu, unaweza ukatoa katika akaunti nambari 015 048 768 7900. Benki ya CRDB, jina italeta MTBC Ministry. Na ukitoa katika hizi akaunti au ukalipa namba ni sawa sawa tu na mtu ambaye ametoa hapa madhabahuni. Mungu akubariki sana wakati unafanya hivyo. Nataka sasa uitamkie sadaka ulioshika mkononi mwako. Fungua kinywa chako. Wengine mna maneno ya shukrani kumshukuru Mungu kwa ajili ya uwezeshaji huu aliowapatia. Wengine mna maneno ya kumwambia Mungu kwa habari ya maisha mnayoyapitia. Una nafasi ya kusema. Sema tu mbele za Bwana. Nikusikie ukiomba, nikusikie ukisema, nikusikie ukisema. Wengine mnatoa kama familia, sema yale mambo mnaohusika kama familia. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya mikono yao ambayo imeshika sadaka na matoleo haya ambayo Baba wanayaleta katika madhabahu hii, ambapo wanakutolea katika moyo wa sifa na moyo wa shukrani. Baba, wametii agano, wametii agizo ambalo Baba nimelizungumza pia ya kwamba Baba wewe unatutaka tupande mbegu, na hawa wamekuja kupanda mbegu. Wengine wanapanda mbegu za fungu la 10, wengine wanapanda matoleo ya hiari ambayo wanayatoa, wengine wanapanda Baba kuitikia miradi mbalimbali ya kikanisa, simaki na vinginevyo. Wengine wanapanda Baba kuitikia matoleo mengine ya kuwahudumia wahitaji. Wengine wanapanda Baba kumhudumia na kumshika mkono mchungaji, mtendakazi, mtumishi ambaye umemweka katikati yao. Wengine wanatuma sadaka kwenda kwa wazazi wao ili kuyabariki maisha yao Bwana. Baba, wengine wanatoa kwa wajane, yatima na wahitaji. Wengine Baba wanatoa katika milango mingine mbalimbali ambayo iko zaidi ya milango hii ambayo Baba nimeitaja. Asante kwa ajili yao, na nasimama sasa kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kuita baraka na kutamka baraka kuja juu ya maisha yao. Natamka uwezo wako na uwezeshaji wa kimungu ukapate kuja juu yao. Ukawafungulie kila mlango ambao unahitaji kwa kufunguliwa, ukayabariki na kuyatransform maisha yao kwa namna tofauti sana. Uwalinde, uwatunze na uwahifadhi katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Karibu, Mungu akubariki sana wakati unatoa sadaka. Asante kwa wale ambao umekuwa ukinifuatilia kwa njia ya redio, ninyi ambao mnanifuatilia kwa njia ya televisheni au katika YouTube, utaiona akaunti yetu pale. Huu ni udongo mzuri ambao naweza nikakuhakikishia, udongo wa kupanda. Mahitaji haya ambayo nimeyataja ni mahitaji ya muhimu sana ambayo tunayafanya, na Mungu akubariki sana wakati unafanya hivyo na unatoa. Mungu akuongeze na Mungu akuzidishe. Lakini zaidi sana, karibu saa 9 leo tutakuwa na ibada ya sifa na kuabudu. Endelea kunifuatilia katika ukurasa wangu wa YouTube kupitia account ya Bishop Dickson Mtalitinya, lakini zaidi sana kunifuatilia kupitia 89.7 Fountain Radio na kupitia Wapo Radio. Mungu akubariki sana kule Dar es Salaam, kanda ya kaskazini, kanda ya mashariki na kati. Mungu akubariki wakati unafanya hivyo, na Yesu Kristo akuinue na kukubariki sana. Mkono wa Mungu upate kuwa juu yako na baraka ya kimungu iendelee kutembelea maisha yako. Ubaki ukiwa umelindwa, ubaki ukiwa umetunzwa, na mkono wa Bwana ukapate kuwa juu yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Shalom.